Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya Tanzania Bara. Jana Young Africans wamemtandika Ihefu Football Club goli 5 kwa mtungi, goli 5 ambazo zimeingia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya Young Africans, ikiwa ni mechi ya kisasi na wameweza kufanikiwa kulipa kisasi. Kama ilivyo kisasi ni haki. Leo pia kuna draw ya CAF Champions League, utaweza kufahamu. Salia nasi hapa hapa Choice Sports, habari zote utazipata. Taarifa ambazo tunakusogezea kwa sasa ni kwamba mechi ya ligi kuu kati ya Azam FC na Young Africans itachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 17, 2024. Muda utapangwa kati ya saa 2:30 mpaka saa 3 usiku kutokana na kwamba sasa ni kipindi cha Waislamu hapo kwenye mfungo wa Ramadhan. Pia mchezo kati ya Azam FC na Simba Sports Club itachezwa pia Benjamin Mkapa. Serikali imekubalia Azam FC maombi ya kutumia kiwanja hicho. Maombi ya klabu ya Azam FC kucheza mechi zake hizo mbili yalikubaliwa na serikali na Azam FC wamejibiwa jana huku kila muhusika akijulishwa ikiwemo Young Africans, TFF, bodi ya ligi. Kilichobaki ni kupanga muda wa kuanza mchezo wa Azam FC. Taarifa rasmi imethibitishwa na Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, huku Young Africans wakiwa wanaona kama wanakwenda kupata advantage ya dimba ambalo wamelizoea. Kumbuka ule ni uwanja mkubwa wenye kuchukua mashabiki wengi. Je, Azam FC wamekimbia mnara wa 5G kwenye uwanja wao wa nyumbani na kwenda kuchukua maokoto kutoka kwa viingilio, kwa maana watapata pesa, watakuwa wenyeji wa mchezo. Ali Kamwe alipita kwenye comment akasema wametukimbia kwenye uwanja wao na sasa tukutane Benjamin Mkapa. Ni wiki hili hili siku ya Jumapili tarehe 17, Azam dhidi ya Young Africans, Faisali dhidi ya waajiri wake wa zamani, Mudathiri dhidi ya waajiri wake wa zamani. Nani atakwenda kuibuka shujaa? Nani atakwenda kuvuna alama tatu? Ni kipigo kingine kwa Azam FC baada ya raundi ya kwanza kupokea, ama watakwenda kulipa kisasi mbele ya Young Africans?